Dawa kibena za kila mwezi, lakini nazo zile naona kama zinanizidishia homa.
Na hii ni makala ya Jamvi Letu, makala inayoangazia masuala ya utawala bora mkoani Njombe. Jamvini leo hii tunahoji, je, wazee mjini Njombe wamefanikiwa kujiepusha na mtindo wa maisha hatarishi?
Wazee sasa hivi tunajichanganya mpaka kwenye chipsi. Foleni ya chips kila siku asubuhi, mtu anataka chips, anataka nini?
Mei 19, 2022 jijini Dodoma, wakati akifungua mkutano wa viongozi wa mabaraza ya wazee kutoka mikoa ya Tanzania bara, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju, aliwaasa wazee nchini kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanatunza afya zao kwa kujiepusha na mtindo wa maisha hatarishi. Daktari Yona Godfrey Zakaria kutoka kituo cha afya cha Anglican mjini Njombe anaeleza kuwa kwa mwezi wa 9 tu mwaka 2022 wamepokea takriban wazee 105, lakini wazee 85 kati ya hao wana shida zitokanazo na mtindo wa maisha hatarishi.
Wamefika kituoni kwetu hapo kwa shida hizo za pressure, tambazi pamoja na sukari. Almost kati ya wazee 105.
Katika kuangazia ukubwa wa tatizo hili, imenilazimu kumtembelea mzee Pascal Fute mwenye umri wa miaka 70, mkazi wa mtaa wa Dundilanga mjini Njombe, lakini hali yake imekuwa ni mbaya zaidi, kwani hawezi tena hata kupata usingizi kutokana na maradhi yaliyotokana na mtindo usiofaa wa maisha.
Nahangaika sasa, nitafanyeje?
Ni nini hasa ambacho wewe kwa upande wako kinakusumbua
Vidonda vya tumbo, moyo wasema konda kule umepanuka, BP, kisukari.
na mpaka sasa hivi unapata matibabu?
Nachukua dawa kibena za kila mwezi, lakini nazo zile naona kama zinanizidishia homa, kwa sababu sometimes zinafikia kuwasha mwili, basi napata shida sana. Kazi nilikuwa mimi nafanya kazi ya kuchoma mkaa, halafu nilikuwa nakunywa chumvi kwa wingi, sukari sana.
Licha ya mzee Pascal Fute kuwa katika hali mbaya, je, upande wa pili hali ikoje? Nimemtembelea mzee Lukule Kivalavatali, mzee wa miaka 82. Yeye ana nguvu za kutosha, bado ni mkulima, ana biashara ya kuuza pumba na anasomesha wajukuu zake chuo kikuu. Je, ni ipi siri ya mafanikio yake? Mzee Lukule, shikamoo.
Habari yako?
Salama, habari yako mzee?
Salama kabisa. Habari marhaba.
Hii ni bidhaa gani hii mzee?
Mashudu ni mabaki ya alizeti.
Nini siri ya wewe mpaka kufikia wakati huu uko na umri wa zaidi ya miaka 80 lakini bado uko na uwezo wa kukaa ofisini kama hivi na kufanya shughuli zako?
Mimi ninajishughulisha, ndio maana nikuta hapa vyakula ninavyokula mimi. Kwa mfano nyama ya kawaida ya ng'ombe toka mwaka 1975 nyama mbichi huwa asili. Tembea hapa ndipo naweza kutembea kwenda Uwemba na kurudi hata leo hii.
Halmashauri ya mji wa Njombe pekee ina wazee wastaafu wapatao 1000 na wazee wasio wastaafu 5000. Donata Nyagafi ni miongoni mwa wazee hao. Yeye ni bibi mwenye umri wa miaka zaidi ya 70 kutoka kijiji cha Utalingoro.
Be?
Shikamoo.
Marahaba.
Sasa hivi umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani.
Kwa umeshuka gari saa ngapi hapo?
Mbona kaka be yameshafika saa nyingi. Kaka ameshaiba amefanya nini tena nimesharudi.
Nikisema mtindo wa maisha hatarishi kwa wazee, unafahamu nini maana yake?
Ameshazeeka, mifupa imechoka, watoto ndugu kumshambulia hiki watanyang'anya, yani basi.
Bibi, waga unafanya mazoezi?
Sana kulala na ngoma vijana. Mimi bila kucheza ngoma mbona nikisha nimeshindwa kutembea. Sasa naondoka mpaka Tangoro nafika.
Kucheza ngoma kumekufanya uweze kuwa na nguvu sana.
Kucheza kunasaidia. Ama hata wewe kijana asubuhi naruka ruka.
Sasa bibi, mzee ambaye unamuona anakunywa pombe, ali chakula kizuri, unamshauri nini mzee kama huyo?
Kaka huyu Huyo ni kifo, ni hatari, hatari.
Nikiwa mtaa wa Mgendela katikati ya mji wa Njombe nakutana na mzee Kasimu Mlua. Yeye kazaliwa mwaka 1959. Ananieleza jinsi anavyofahamu juu ya maisha hatarishi ni nini.
Maisha hatarishi yamejitokeza hivi sasa hivi mengi. Wazee sasa hivi tunajichanganya mpaka kwenye chipsi. Foleni ya chips kila siku asubuhi, mtu anataka chips, anataka nini? Kila kitu dukani mafuta, kila kitu dukani mafuta.
Wazee wafanye nini kuepuka haya maisha?
Elimu ni kitu muhimu sana kwa wazee.
Kijana Zefania Anania Lupembe ananieleza kuwa anaishi na mzee nyumbani kwake. Je, amekuwa akifanya nini ili kumsaidia mzee wake kuondokana na mtindo wa maisha hatarishi?
Ninajitahidi sana kumpa mazoezi, mfano kwenda kuchota maji, kwenda kufanya kazi za bustanini, mboga mboga na nini.
Kuhudumia mifugo, kuhudumia kuku. Kwa hiyo atafanya mazoezi kwa kujilazimisha, kwa kusema ngoja nikahudumie mfugo huu.
The Big Miracle ni moja ya taasisi inayopatikana mjini Njombe. Kwa miaka mingi sasa imekuwa ni mdau muhimu katika sekta ya afya. Inajishughulisha na kuhudumia afya kwa wazee. Hapa kuna mashine za kisasa kwa ajili ya mazoezi ya viungo. Taasisi hii inatazama kwamba serikali ina wajibu wa kusaidia wazee hasa vijijini, kuwapatia elimu, kwani huko ndiko ambako wazee wengi wako hatarini zaidi juu ya tatizo hili.
Kwa majina ninaitwa Dr. Jackson. Naweza kusema bado serikali iweze kufanya, wangeweza kuongeza tu ufanisi, wangeweza kufika kwenye vijiji vyote.
Nimepata kufanya mahojiano na daktari kutoka kituo cha afya cha Anglican mjini Njombe.
Kwa majina naitwa Yona Godfrey Zakaria.
Je, wazee mjini Njombe wamefanikiwa kujiepusha na mtindo wa maisha hatarishi?
Hawajafanikiwa. Kwa mfano, kwa mwezi huu wa 9 tuna takribani idadi ya wazee 80 ambao wamefika kituoni kwetu hapo kwa shida hizo za pressure, tambazi pamoja na sukari. Almost kati ya wazee 105 tunawashauri kwa umri wao awe na upimaji wa afya mara kwa mara katika vituo vyetu vya afya.
Na msikilizaji, tumeketi kwa mazungumzo na afisa lishe kutoka halmashauri ya mji wa Njombe.
Kwa majina anaitwa Marcelina Mtitu, na ratibu huduma za lishe ya halmashauri ya mji Njombe.
Tunapozungumzia mtindo wa maisha hatarishi, mtaalam, ni nini hasa?
Ni pamoja na kutumia vile vyakula ambavyo havitakiwi kuvitumia kwa wingi. Kwa mfano, matumizi ya mafuta kwa wingi, kupunguza matumizi ya chumvi. Ukitumia chumvi nyingi inakusaidia kupata magonjwa labda ya presha. Huwa tunatoa elimu hasa ya ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha. Tunapozungumzia ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha, ulaji unaofaa ni pamoja na kula chakula mchanganyiko cha kutosha na chenye virutubishi vyote kwa uwiano unaotakiwa, kukuwezesha kupata virutubishi vyote vinavyohitajika mwilini. Tunahamasisha sana sana kula vyakula kutoka katika makundi matano yafuatayo: vyakula vile vya asili ya nafaka, kundi la pili ni vyakula vya jamii ya kunde, kundi la tatu ni vyakula vile vya mboga mboga, mboga aina zote, kundi la nne ni vyakula vya matunda, na kundi la mwisho ambalo la tano ni vyakula vya sukari, asali na mafuta.
Mazoezi yana umuhimu gani hasa kwa wazee?
Husaidia mwili kufanya kazi vizuri, kupunguza uzito na hivyo kuepusha hatari ya magonjwa mbalimbali. Kufanya mazoezi ni pamoja na kutembea, kukimbia, kuruka kamba, kuendesha baiskeli, kufanya kazi shambani. Yote haya ni mazoezi. Sasa huyu mzee anapaswa kuchagua zoezi mojawapo kutoka ya haya niliyoyataja.
Langu jina ni Mfaume Pastori, asante na kwaheri.